Yes, karibu mwanamichezo, ni kuelekea katika mchezo wa Young Africa dhidi El Merreikh, dakika 90 ambazo zitaamua nani anakwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa wananchi wanayo advantage ya kuwa na magoli mawili ya ugenini, kwa maana walishinda 2-2 katika ardhi ya ugenini. Mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema mko bize kwa sema Young Africa, halafu wao Yanga wako bize na mambo yao, mnajitia aibu wenyewe, na nyie kuweni na ubunifu wenu kwenye timu yenu, sio kuponda wenzio wakati wewe hugundui chochote kwa ajili ya mashabiki wa timu yako. Amesema Oscar Oscar mzee wa Kaliua. Hiki ni kijembe moja kwa moja kuelekea kwa upande wa klabu ya Simba, wekundu wa Msimbazi, ambao wamekuwa wakikejeli sana siku ya Aziz Ki Day kwamba inakuwa ni siku ambayo imetoa utu, kwa maana watu wanakunja pensi, wanaacha mapaja wazi, kwamba haina nidhamu. Oscar Oscar anawaambia mko bize kuwasema Young Africa huku nyie mkiwa hamna ubunifu wowote ule kwa mashabiki wenu, hamfanyi chochote kwa ajili ya kuwasapoti mashabiki wenu. Tafuteni na nyinyi ubunifu wenu, namna gani muweze kutengeneza shughuli zenu, namna gani muweze kuleta mvuto kwenye brand ya timu yenu. Achaneni na mambo ya Young Africa kutokana na Kidei ambayo imepata umaarufu mkubwa katika mitandao ya kijamii, imeshika kasi sana, kwa maana shughuli ya wananchi haijawahi kuwa hata ndogo. Maxi Mpia Nzengeli ilifaana, Aziz Ki Day leo itafaana zaidi katika dimba la Chamazi Complex, na mzee wa Kaliua anawaambia ukweli wasemaji, akiwemo msemaji wa klabu ya Simba ambaye amekuwa akikejeli sana siku ya Stephen Ki Aziz, kwa maana amenukuliwa katika vyombo mbalimbali akisemea kabisa kwamba hii sio ya kufanya ikiwa kama ni kuvua watu heshima, ikiwa unafanya mtu bila kulazimishwa. Kauli moja ambayo alisema Ahmed Ally ni kwamba Ally Kamwe amewashikia akili mashabiki wa Uto. Alisema hayo kupitia mtandao wake wa Facebook ambapo aliandika maneno hayo, nimenukuu kutoka huko. Na mzee wa Kaliua leo anawaambia mko bize kuwasemea Young Africa, halafu wao wako bize na mambo yao, ni kujitia aibu wenyewe. Na nyie kuweni wabunifu kwenye timu yenu, sio kuponda wenzio wakati wewe hugundui chochote kwa ajili ya mashabiki yako. Nini maoni yako kuhusu hiki ambacho amekisema mzee wa Kaliua Oscar Oscar? Weka chini ya comment section. Asante na bye bye. Ni big yes, big no.